Majina ni Agnes Mong'ina Omwenga. Mimi ni jirani ya Teresa ambaye tuko na yeye karibu, kwangu ni hapa karibu. Ilifika jioni jioni, nimepika ugali, akaniita, "Agnes, nimepea Brayo, nimepea Chiweli ugali apelekee Brayo, lakini amepata mlango kwa ndani umefungwa, dirisha ya juu iko wazi." Nikatoka nikakuja nikaenda tukapita huko huko nyuma kwa dirisha. Kufika kwa dirisha, akasema dirisha hii ni ndogo, nisikie simu nimulikie kwenda ndani, nipite niende kufungua mlango. Mimi nikasimama kwa dirisha, akapita ndani akafungua mlango. Kupita ndani huko kwa dirisha, nikapata Brayo ako kwa kitanda. Nikamuuliza, na hii inanuka hapa ni nini? Akaniambia chenye kitu kinanuka ni dawa ya hii termites. Halafu na kuna kikombe kilikuwa chini, sijui ni uji hiyo yenye amesema ilikuwa ndani. Nikagusa yule mtoto, sababu tunapenda yule mtoto kama mtoto wangu. Yule mtoto ukimuita ni mtoto mtulivu, tena ni mpole. Nikasikia uchungu, si kurudia huko, nikatoka chini sababu tunaishi na yeye karibu, tuko wawili na mwingine ako juu. Halafu nikatoka nje, nikaita yule wa juu, nikamwambia, "Kibaki kuja tusaidiane na wewe ili watu wakuja hapa wafanye nini, wasaidie. Tafadhali." Huyu mtoto alikufa kifo cha uchungu sababu alikuwa na damu kwa miguu. Alikuwa hapa, ukiangalia ni vile amesema alikuwa anaangukia hapa hii mawe. Sisi tunatoka asubuhi, hii mji hii boma inakaa tu pekee. Pengine walikuja mapema, hatujui nini ilitendeka, lakini Mungu aliye juu anajua. Brian ameenda.
Pengine mami, before umalize nikuulize swali moja. Wewe kama mama mzazi, unajua sometimes wamama tunajaribu kutetea watoto wetu. Wewe vile mmegrow hii kijiji, unamjua aje Brian? Umewahi sikia kwamba amepatikana akifuta bangi ama amekuwa na tabia mbaya ile mnaweza sema usikae na mtoto wa fulani?
Huyu Brayo ni mpole. Vile unasikia hao wote wanalia, huyu Brayo ni mpole. Lakini watoto wakiingia university, colleges, hata masecondary, wataweza ingia na grupu mbaya. Umeona? Sasa hiyo watoto wanahitaji guidance and counseling. Ndio sababu nitaweza shindwa kusaidia mtoto wangu, lakini jirani mwingine ama mama mwingine atasaidia mtoto. Umeona? Hata utatafuta hata pasta, ataombea mtoto, mtoto atakuja anabadilika, anakuwa mzuri. Sasa Brian ameenda, wacha Mungu amjumuishe.
Before umalize, wewe kama mama mzazi, ni jambo lipi unaweza ambia wazazi ambao pengine wako na fikra kama hiyo, mtoto wangu amenishinda, nataka nitafute mtu amchape ama nimpeleke police station? Maoni yako kama mzazi.
Maoni yangu kama mzazi, mtoto akikuwa ameingia kwa grupu mbaya ama ameanza kuvuta bangi, lazima uchukue hatua. Kama amekushinda we kama mzazi, angalia mtu wa kusaidia huyu mtoto. Usichukue hatua we peke yako upige mpaka umize, ila tu mtu mwingine ataweza saidia mtoto wako. Hiyo tu.
Asante.
Kwa majina mimi ni Marceline Mayaka. Kwangu mimi nimeonelea, mimi ni mgeni hapa pia wa kijiji. Mimi nimeonelea tu hivi, experience is a good teacher. Huyu mama vile mtoto amemwendea konda kidogo, sio angetafuta mandugu, angetafuta mtu wa rika mkubwa mwenye amesukuma watoto wake, mwingine amekuwa mchanja, mwingine mwizi, mwingine hiyo pombe anakunywa, sigara ndio hiyo, bangi anavuta, amwelekeza, amwambie mtoto akikuwa hivyo, sasa lazima ulete maombi ndani. Hata kuambia mtu haitasaidia. Kuna watoto wenye wanakuwa sijui wanakuwa na ujinga na ile adolescence yote inaingia hapo. Mtoto anakuwa mjinga kiasi mpaka unashinda, mimi ndio nilizaa huyu mtoto, lakini sasa ndio wanasema experience is a good teacher. Angeona wamama wenye wamesukuma watoto mpaka wamekuwa watu, wamwelekeze vile angefanya, sio lazima aite mandugu zake. Sasa hapo imetufundisha hivi, kama mzazi, mimi mama mwenye nimezaa mtoto wangu, lazima mimi mwenyewe nijikakamue kuongelesha mtoto wangu mimi mwenyewe. Na huyu mtoto kama kuna nyanya na babu zake, babu na nyanya wataweza saidia mtoto kushinda mandugu zake.
Najua mama, nyanya na babu wamepitia maneno mingi kushinda sisi sasa. Kama mtoto amekushinda, kama mimi sasa, mama yangu anaongelesha mtoto vizuri hata kushinda mandugu zangu. Enyewe wandugu wanachapa. Hata mimi vile ninaongea hivi. Hii kitu kimenifundisha maneno mingi na kimenisukuma step moja. Mtoto akikukasirisha unasema ndugu yangu ni mwalimu, wacha nimuite adili na huyu mtoto. Kumbe anadili vibaya. Sababu yeye roho yake, yeye ni mwalimu, anataka asukume na mtoto akuwe mwalimu. Sio ukisoma unataka na mtoto na mwenyewe akuwe mwenye amesoma. Mungu ako na mpango ya kila mtu. Ni vile kama wazazi tukiona mtoto ya mwingine pande hii amesoma, unataka na waka asoma akuwe kama yule. Sio hivyo. Wazazi wenzangu, wamama tafadhali. Ukiangalia mtoto wako wewe ndio umezaa, uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi, lakini sio baba, mama. Chukua ile uchungu ya kwanza, leta hapa. Ona vile utaongelesha mtoto wako na maombi, vitu viwili. Asante.
Huyu mwanamke anaitwa Teresa, kwa ndugu yangu ameinua mwenye ananifuata kutoka nyuma. Vile Brian alikufa, kabla Brian hajakufa,
Endelea, endelea.
tulikutana na yeye asubuhi nikitoka kwangu huko chini tukienda kwa barabara. Tukakutana huko tukienda barabara, nikamuuliza Brayo, unaenda wapi? Brayo akaniambia kuna kitu nataka kuleta. Nikamuuliza unaenda town? Akaniambia siendi town, kuna kitu nataka kuleta kutoka kwa barabara nirudi nyumbani. Mimi nikaenda kazi. Ilikuwa kitu kama saa 1. Sasa harakati nilienda kazi, nilitoka kitu kama saa 9. Fika hapa nyumbani nikapata watu wanaongea, Brian amechapwa, mango zake, mama yake aliita mango zake wawili wamekuja huko, wamemtandika sana. Brian alichapwa mpaka hakujiweza, wakamweka kwa nyumba. Mimi nikaoa nikarudi kwa barabara niende kutafuta mahali nilikuwa naenda kutafuta pesa. Fika Ikonge town, nikasikia simu ikiitana. Nikichukua simu nikaambiwa kuna nduru imepigwa kutoka kwenu hapo, sijui nini imefanyika huko. Nikasema acha nipigie mama yangu nimuulize nini. Nikapigia mama yangu tu kuelewana naye kwa simu. Sasa nikaona kuna mtu mwenye ako karibu, kuna mtoto wa dada yangu. Nikampigia simu nikamuuliza ni nini iko hapo, nikasikia ni makelele na yapi. Aniambia Brian amekufa. Sasa kukuja kutoka Ikonge nikafika hapa nikapata chifu amefika na maaskari wamekuja. Kulikuwa na hasira kubwa sana. Hata saa hii mama vile anaongea tunasikianga kama ni kitu kingine kinatusukuma, lakini sasa ngoja tu Mungu atusaidie tusichukue masetani kwa mikono yetu. Brian aliuawa kitu kama saa 5 wakaweka kwa nyumba. Hii masaa yote Brian alikuwa kwa nyumba. Wakati nduru ilipigwa kitu kama saa 2 ya usiku, Brian tulikuja tukapata Brian alikuwa amefungwa miguu, kamba imemnasa kwa miguu, mikono. Brian yako na damu kwa mguu, ni kama mguu ilikuwa imevunjika na alikuwa amekufa. Sasa damu imekandana. Brian sasa amekuwa ni kama alikufa siku 2 imepita. Si mtu alipigwa nduru alikufa saa hiyo. Huyu mama na mandugu zake ndio waliua Brian. Na Brian hakuwa mtu wa kuongea na mtu, hata kukusalimia tu, mkiangalia na yeye tu ndiye atakusalimia, ni mpole. Na si mtu mwenye vile anaeleza ati watasafurutana na mandugu zake. Na mandugu zake ni watu wako na nguvu, ni watu wanaona hawezi shindana na Brian, ni kitu kidogo sana. Hata mimi peke yangu hawezi kunishinda kwa mkono yangu hata Teresa. Hiyo sasa story yenye anaeleza ni ile inaleta uchungu kwa roho yetu mpaka tunasikia mbaya sana. Huyu mama wacha aeleze mzuri, wacha alisema ati mandugu zake hawakupiga Brian. Na hiyo Brian hajawahi patikana na bangi. Brian hatujawahi sikia kesi yake tangu akuje naye hapa anunue shamba hapa, Brian akiwa mdogo. Hatujawahi sikia mtoto hata wamepigana na mwingine ama wamegombana na mtoto mwingine. Yeye ni rafiki ya kila mtoto. Awe mdogo, awe mkubwa, awe mtu mkubwa. Ni mtu mwenye ako na heshima, kila mtu anasema ni anko. Anko ajui anko ni nani na kazini yangu ni nani. Akiona wewe ni mtu mkubwa ni anko, ni auntie. Ni mtu mwenye ako na heshima. Akicheka anacheka tu pole pole, huwezi jua kama amecheka. Anacheka tu kiupole. Brian hana maneno. Sasa wacha tu aseme yenye ametoa Brian kama sacrifice, sijui nini. Sijui nini ametoa yeye huyo Brian mpaka kufa. Hata sisi tuko na mauchungu sana. Hata siku hiyo yenye tulifika hapa, kama hatukupata maaskari wako hapa, sijui kama huyu mama ako wapi. Saa hii angekuwa wapi? Wacha atuambie ukweli kwenye kijiji tujue kweli ni nini. Kama amemtoa mtoto wake, aseme mtoto wangu nimemtoa kama sadaka, Kwa sababu fulani na fulani, kuliko kutanganya maneno mingi ati mtoto yangu ametolewa shule, sijui alikunywa bangi, alianza mwaka gani. Huyo mtoto amesoma miaka yote, hakukuwa na maneno. Hata tumeienda na yeye mpaka kwa shule akiwa Nyakemincha. Akisoma huko, tulienda visiting huko tukaona mtoto hakukuwa na maneno.
Unajua kusoma? Unajua kusoma? Soma hii barua.
Sijui kusoma mimi.
Hii barua niliandika mimi mwenyewe. Hii barua niliandika.
Wakati tulikuta sasa kitu yenye tulipata ya kusangaza sana, Brian amekufa na amemwagiliwa dawa. Ati alikunywa sumu kwa kitanda. Kitu yenye ilikuwa inanuka kwa nyumba ni sumu.
Achana na kupigia polisi kwanza tumalize.
Sasa Brian hakukuwa na story na mtu. Brian alikuwa mtu muungwana. Brian ni mtoto mpole. Sasa mama kama amemtoa kama sadaka, yeye ndiye ataweza kuambia kijiji, mimi nilitoa mtoto wangu kama sadaka, ndio kijiji tuamue tutafanyia nini ama tutafanya nini. Kwa sababu vile unaona anaongea akisindana na sisi, na sisi tuko na mauchungu, hata kama mtoto ni waka yenye alisaa, hata sisi hata tuko na watoto tunasikianga ule uchungu, hata kama ingekuwa ni wangu. Saa hii ameua huyu, tena atakuja kuua mwingine, ama auniue ama auwe mtoto mwingine. Kwa sababu kisa yenye amefanya hapa haijawahi fanyika hapa tangu miaka yote, tangu nikue vile nimefika hivi. Sijawahi mtu nikiona mtu ameua mtoto wake.